Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba na ripoti leo kutokea hapa Serengeti. Tupo kwenye hifadhi ya Serengeti na hasa lililotuleta hapa ni kusherehekea ama kuadhimisha siku ya mtoto njiti duniani. Kwa dunia huwa inafanyika tarehe 17 ya mwezi wa 11, lakini tunaiadhimisha. Doris Mollel Foundation amechagua kufanya siku hizo ndani ya siku moja. Mambo mengi yamefanyika ikiwemo kugawa vifaa mbalimbali kutoka Doris Mollel Foundation na wadau mbalimbali. Rais Samia Suluhu Hassan amechangia shilingi milioni 70 za Kitanzania kwa ajili ya msaada wake kwa watoto njiti. Lakini pia tumeshuhudia shughuli mbalimbali za kitalii ikiwemo kupanda baloni. Hapa nimepata nafasi ya kufanya majadiliano mafupi ya pamoja na waheshimiwa ambao ni miongoni mwa wale ambao walikuja hapa kama wageni wa heshima, akiwemo pia mgeni rasmi Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel, lakini pia yupo pembeni yangu Naibu Waziri wa Wizara ya Maliasili na Utalii Mary Masanja, pamoja na mwenyeji wetu hapa mkuu wa wilaya hii ya Serengeti Dr. Vincent Mashinji.
Tunashukuru Doris Mollel Foundation kwa kuliona hili. Haya tusingeliweza kuyafikia kama rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan asingeliweka baraka zake kwenye hili.
Asante sana.
Kwa sababu kama baraza letu la mawaziri asingeliliongoza vizuri na yeye asingelionyesha kuguswa na kuweka mchango wake. Leo tumekaa hapa tuna mchango mkubwa sana wa rais wetu katika hili. Yeye personally kutoka kwenye mshahara wake ameweza kuchangia fedha nyingi sana kuhakikisha kwamba tunawalinda watoto njiti. Kwa hiyo tunamshukuru sana, na kwa sababu nilifikiri huwa tunamuita mama kwa bahati mbaya. Tunamshukuru sana, na sisi tutaendelea kuvitumia hivyo vifaa kwa uadilifu na kuhakikisha kwamba tunalinda na tuna protect uhai wa watoto wote watakaozaliwa ndani ya wilaya yetu na mkoa wetu. Asante sana.
Asante sana. Rais Samia ameguswa kama mheshimiwa anasema, kama mama ameamua aguswe katika siku hii kuwachangia watoto njiti vifaa vya shilingi milioni 50, lakini pia ametoa shilingi milioni 20 yake binafsi na kuingiza moja kwa moja kwenye akaunti ya Doris Mollel Foundation. Mama kafanya yeye binafsi, lakini kwa nyinyi ni wizara husika kama serikali, nataka kufahamu ni jitihada gani ambazo mmezifanya, mnaendelea kuzifanya, lakini mtaendelea kuzifanya katika kuhakikisha kwamba mnamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye hilo alilofanya na kuunga mkono pia wadau wengine ambao wameendelea kufanya haya.
Yes. Yes. Watanzania wenzangu, rais wetu kwa yeye peke yake utaona zaidi ya milioni 70 zimeingia tena kwenye NGO, lakini kwa initiative ambazo amezisitisha na maelekezo alizotoa kwa Wizara ya Afya kupitia Waziri wa Afya, tunaenda kujenga sehemu za watoto njiti, lakini utaona ni kwa kiasi gani kazi inafanyika. Lakini napenda modality ya Doris Mollel Foundation kwa sababu mara nyingi hatuoni semina, hatuoni sana warsha. Tunachokiona tunaona wakienda kufanya yale mambo yanayoonekana yanayomgusa muhitaji moja kwa moja. Na tunachoomba kwa taasisi zingine, kwa NGO zingine zichukue mfano huo kuangalia matatizo ya jamii badala ya kufundishana kumjadili mwenye matatizo, kumjadili na kumuongelea, lakini bado anabaki na matatizo yake. Twendeni moja kwa moja tukatafute kile anachokihitaji yule mwenye uhitaji na kwenda kumkabidhi. Tukifanya hivyo kwa fedha ambayo rais wetu anazunguka kwenye hii dunia na kujenga mahusiano na mataifa mbalimbali na mashirika mbalimbali, na wana donate fedha nyingi sana kwenye NGO mbalimbali kwa mahusiano ya serikali yetu na nchi zingine. Nataka kuambia tutaweza kufanya revolution kubwa sana kwa muda mfupi sana.
Sisi tungeomba mataifa mbalimbali ambao wameona tukio la leo na kupitia tukio hili basi waone umuhimu wa mfuko huu kuendelea kuuchangia, kwa maana tunaona mfuko huu kama ulivyosikia ni unaenda kugusa moja kwa moja wahusika, badala ya kusema zitapita kwenye seminars, zitapita kwenye nini. Hii inaenda kugusa moja kwa moja kwenye kiini na matokeo yake tutayaona kwa haraka zaidi. Kwa hiyo sisi tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, maana tunasema huyu ndo jasiri mwenyewe mwongoza njia, na kwa bahati nzuri wale walioongozwa wameendelea kuonyesha nia ya kuendelea kuchangia. Basi na sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tutaendelea kuisemea nchi yetu, tutaendelea kuisemea hifadhi yetu hii ya Serengeti na hifadhi zingine zote zilizoko hapa nchini.
Mheshimiwa Mashinji, tunamalizia.
Asante sana, nitoe shukurani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili na kulisemea na kuweka mkono wake moja kwa moja. Pale Mheshimiwa Rais anapofanya kidogo, Huwa ni maagizo kwa wengine wote ambao tunamsaidia. Kwa hiyo kwa mchango wake huu wa zaidi ya milioni 70, maana yake hili ni agizo kwetu sisi kwamba sasa tunawajibika kuongeza nguvu. Pale tulikuwa tunafanya kwa mazoea, sasa sio mazoea tena. Sasa lazima tuweke nguvu na taarifa lazima tuzifikishe kwa mamlaka husika kuonyesha kwamba kile ambacho amekionyesha tunakifanyia kazi na kinaonekana. Pia tutaongea na watu wetu wa upande wa afya katika ngazi ya mkoa na wilaya kuhakikisha kwamba sasa taarifa zote za uzazi, hasa kuzingatia hawa watoto njiti. Leo tumekusanywa hapa mbugani tumeletwa na aliyekuwa mtoto njiti. Kwa uwezo wa teknolojia zetu za wakati huo asingeliweza kupona, kwa sababu ukimwangalia umri wake tulikuwa hatuwezi kuponyesha mtoto mwenye chini ya kilo 1, yani gramu 1000. Lakini yeye kwa mazungumzo alikuwa na chini ya gramu 1000 na amepona, na leo ametukutanisha hapa hifadhini, kakutanisha mawaziri, wakurugenzi, madasi, marasi na wengine waandishi wa habari, kwa sababu huduma zilikuwepo. Na kusingelikuwa na huduma huenda leo tusingelikuwa hapa na singekuwa hapa. Kwa hiyo ni wajibu wetu ili taifa liendelee kama baba wa taifa alivyotuambia. Tunahitaji watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora.
Moja kati ya mambo ambayo Doris Mollel Foundation anapigia kelele sana na kuisihi serikali pamoja na wadau wengine pia ni kuhusiana na sera, mabadiliko kidogo ya sera na kufanya marekebisho ili ikiwezekana mama anapojifungua mtoto njiti likizo yake ya uzazi iweze kuongezwa kidogo.
Ndio. Ndio.
Na hata juzi nimeona bungeni pia ukilijibia hili, Mheshimiwa Katambi kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu alisema kwamba mnalifanyia michakato ili kuona kwamba mnaliwekaje.
Ndio. Yes. Kwenye hilo nachoweza kusema kwa sasa ni kwamba moja, kama ulivyosikia bungeni kwamba kuna mchakato unaendelea kwa ajili ya kufanya hivyo ambao ni mchakato wa kisheria na ni mchakato ambao unahitaji wizara mbalimbali kulink, lakini ukweli kwa practice halisi iliyoko Tanzania na ni kwamba mama anapozaa mtoto njiti kwa sasa ni kwamba pamoja sasa tunakuja na swala la kisheria, lakini kwa kweli kwa practice halisi inaendelea sasa hivi, anapomzaa mtoto njiti, andiko la daktari linafanyika, uthibitisho unafanyika na mama anapata haki zake za mtoto njiti. Tulikuwa tuna shida ya swala zima la bima ya afya. Ilikuwa wakati mwingine mama anapata mtoto njiti, lakini unakuta mfuko wa bima wa afya ulikuwa unasita kubeba huo mzigo. Waziri wa afya alishatoa maelekezo, na sasa hata tunakuja kwa bima ya afya kwa wote, lakini kwa sasa kwa practice iliyoko sasa pia ile huduma sasa inagharimiwa na mfuko wetu wa bima ya afya. Kwa hiyo unachokuja kugundua tuna swala hili la kisheria kama alivyojibu waziri husika wakati ule, lakini kwa practice halisi kwa kushirikiana na hospitali zetu sasa hilo linafanyika, ambalo tunaliona kwamba halijaleta effect kubwa ambapo labda waajiri wangeogopa kwamba kungekuwa na shida kubwa ambayo labda ingesababisha mambo na mengine. Tumekuwa tukipractice hata bila kuwepo sheria yake na bado mambo yameendelea kwenda. Na tuelewe hili swala la mtoto njiti ni nyeti sana, linamuexhaust mama, linahitaji muda mwingi wa kutosha, na ni mtoto anahitaji uangalizi wa karibu sana hasa wa mamake. Kwa hiyo ni swala ambalo kila mtu linachukua. Lakini mkiwa na rais ambayo yeye rais leo anatoa fedha zake mfukoni milioni 20, anatoa pesa zake anaenda kununua vifaa vya milioni 50 kwa ajili ya kusaidia watoto njiti, anaelekeza wizara iekwezwe ijengwe vituo 100 kwa mwaka kwa ajili ya watoto njiti. Maana yake ni nini? Unaiona nia ya serikali kwamba inatambua kwamba tukigusa kwenye eneo la watoto njiti tutapunguza, kwa sababu sio tunapunguza tu vifo vya watoto njiti, lakini pia tunapunguza walemavu tunaowaona mtaani. Leo kuna walemavu wengi, lakini ametokana na hayo jinsi walivyoangaliwa wakati walipozaliwa wakiwa premature. Lakini amezungumzia mheshimiwa hapa akasema swala zima la kupata mimba lisiwe la dharura, lakini akasema mama ende apate folic acid, apate virutubisho, apate chakula, lakini sio swala tu la kukusaidia ili usizae mtoto njiti. Lakini tunapozungumzia hilo la kubeba uzazi na kupata hivyo virutubisho vyote na lishe alizosema mheshimiwa mkuu wa wilaya hapa, sio hivyo tu, la kufanya tuwe na taifa la watu wenye akili.
Sasa.
Maana yake hakuna mzazi asiyependa mtoto wake afaulu na afanikiwe baadaye maishani. Hakuna njia sisi kufanikiwa maishani kama hatujaweza kuhakikisha mimba tunabeba kwa utaratibu, lakini wakati huo huo yule mama mjamzito analishwa virutubisho vizuri, anakula vizuri, maanake ubongo wa mtoto unajengeka, na mwisho wa siku tunapata taifa la watu wenye kufikiri, sio tu kufikiri ile ya kufaulu darasani, lakini kupata inventors. Leo tumepanda baluni, lakini kuna watu walitulia chini wakafikiri mpaka wakaunda lile kitu, alafu mfalme wao akawapa hela na mwisho wa siku wakatengeneza. Maana yake ni nini? Ni watu wenye fikra inayopitiliza uwezo wa kawaida, ili taifa liendelee, sio kuwa na resources tu, lakini kuwa na watu wenye uwezo wa kuyaona yasiyoonekana kwa macho ya kawaida.
Asante sana. Asante sana.
Tunawapataje? Tunawapataje kwa huu uwekezaji ambayo Rais wetu Samia Suluhu Hassan anaufanya kwa watoto, tupate taifa la kesho.
Asante sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Masanja, umesikia mama kachangia shilingi milioni 70 kwa ajili ya watoto njiti. Lakini pia kama una chochote kile cha kuhitimisha, dakika moja.
Mimi niseme tu kwamba kwa kuwa tukio hili limefanyika katika hifadhi yetu hii ya Serengeti, na pia kampuni ya Miracle imerusha baruni kuonyesha namna ambavyo wadau mbalimbali wanapaswa kuchangia katika tukio hili. Na kwa uzuri kabisa Mheshimiwa Rais mwenyewe ameonyesha mfano wa kuchangia. Pia tumesikia kuna wadau mbalimbali ambao wamechangia mfuko huu.
Ndio.
Kwa sisi tungeomba mataifa mbalimbali ambao wameona tukio la leo na kupitia tukio hili basi waone umuhimu wa mfuko huu kuendelea kuuchangia, kwa maana tunaona mfuko huu kama ulivyosikia ni unaenda kugusa moja kwa moja wahusika, badala ya kusema zitapita kwenye seminars, zitapita kwenye nini. Hii inaenda kugusa moja kwa moja kwenye kiini na matokeo yake tutayaona kwa haraka zaidi. Kwa hiyo sisi tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, maana tunasema huyu ndo jasiri mwenyewe, mwongoza njia, na kwa bahati nzuri wale walioongozwa wameendelea kuonyesha nia ya kuendelea kuchangia. Basi na sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tutaendelea kuisemea nchi yetu, tutaendelea kuisemea hifadhi yetu hii ya Serengeti na hifadhi zingine zote zilizoko hapa nchini, kwamba pamoja na kuwa tunakusanya fedha ambayo inaingia kwenye mfuko mkuu, na kama unavyofahamu utalii ni mtambuka, ndani yake tuna sekta nyingi sana zinazoitegemea sekta ya utalii kwa maana ya mnyororo wa thamani.
Ndio.
Lakini mfuko unapokusanya zinaenda mfuko mkuu, bado sekta ya utalii inaenda kuchangia mama na mtoto, na hata yule mtoto njiti ambaye leo hii tunasikia anapewa likizo, anahudumiwa kwenye uangalizi maalum. Hii yote ni serikali lazima itake care kuhakikisha kwamba mtoto anafikia umri wake uliopangwa na anaingia kwenye utaratibu wa kawaida kama watoto wengine wanaozaliwa. Kwa hiyo kile kinachofanyika leo, makusanyo yanayojitokeza kwenye sekta ya utalii yanaenda kugusa moja kwa moja sekta ya afya, na sekta ya afya inaenda kugusa moja kwa moja mama na mtoto. Tuendelee kuchangia mfuko huu kwa maendeleo na afya ya mama na mtoto.
Asante sana.